Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ndugu yetu kutoka maeneo ya Mombasa, jana alinitumia hizi nguo na tumezileta hapa kwa mayatima. Inshallah ustadhi, tumemkabidhi ustadhi wa hapa aweze kuwagawia watoto yatima. Mashallah, ana vitu mingi zitasaidia sana kwa watoto, manake nguo za watoto mashallah, mashallah. Na huwa tunawaeleza kila wakati, mtu akitoa anatoa nguo nzuri mashallah. Unaona kama hizi nguo nzuri zitasaidia watoto wetu mashallah. Nguo nzuri ametoa mashallah, ambazo zitasaidia hawa watoto wetu yatima mashallah. Nguo nzuri kabisa hizi ni nguo ambazo zitasaidia watavaa, unaona mashallah, bukta nini mashallah, nguo nzuri ametoa. Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. So nguo zako inshallah tumefikisha hapa kwa alakhe ustadhi ambaye anasimamia hapa, ambaye ndio anafundisha watoto na nini, watoto wako shule kwa sasa na viatu mashallah, mashallah, namna hivyo ndio tunaambia watu, ukitoa toa kitu angalau mzuri itasaidia. Usitoe zile ambao zimeisha kabisa mashallah, hizi zitasaidia kabisa mashallah. Ndugu yetu kutoka Mombasa, mali yako imefika, hizi zitasaidia wasichana mashallah. Naona kama hii open nzuri mashallah, very good, hata nakaa mpya kabisa hizi mashallah. Yani hizi zitasaidia viatu nini, watoto mashallah watajistiri vizuri sana mashallah. So ustadhi wetu mfanyie dua, na wote Waislamu wanaotoa mali yao inafika hapa, wafanyie dua inshallah, wote wanaotoa, wale waliochangia mambo mengine, na huyu ametuma nguo, wote wafanyie dua inshallah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya Dayyan ya Burhan ya Samiu du'a wa qadhi alhajat alqi mautani wa mautana almuslimin fi zumarati almursalin wa ibadaka salihin. Ya Allah, tunakuomba kila yote ambaye anawajali mayatima hawa, hiyo sababu ya kumjali katika mambo yake, mwekee wepesi katika yale ambayo ni yanamletea shida, dhiki za kimaisha. Kama ni biashara, mfungulie ya Allah, mjalie azidi kufanikiwa zaidi na zaidi, na kila yote aliyechangia kiato, nguo, ya Allah, hiyo sababu ya kuweza kuondoa ghadhabu zako mbe kwake, na umjalie aweze kupata jannatu firdausi. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, na siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na tunatembea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumetembelea hii sehemu ya mayatima. Hii ni ile msikiti tulikuwa tunatangazia. Leo mnaona imewekwa ceiling, imewekwa fila. So tunangoja hii fila kidogo ikauke, kesho ipigwe msasa, kesho kutwa ipakwe rangi. Waislamu tumewauliza hii mambo ya speaker ilikuwa ni 40, ni 84,000. Already tumepata shilingi 36,000, imebaki 48,000. Tunangoja hizo shilingi 48,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaongoja kutoka kwenu mchangie. Hii ni beiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni nyumba ambayo inastiri mayatima, mahali mayatima wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna Waislamu wengi pia wanaishi hapa area hii na hakuna msikiti nyingine, msikiti ni hii moja peke yake, na ndio tumeanza. Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia ikafika sehemu hivi. Hivi leo ilivyo inataka tu msasa ya fila, fila imewekwa jana, msasa peke yake ndio imebaki kwa fila, na kesho kutwa ipakwe rangi. Kwa hivyo Waislamu tunaongoja hiyo shilingi 48,000 kutoka kwenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwani tukijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, Allah atatujengea nyumba ndani ya Jannatul Firdaus al-A'la. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi sote waliotoa na waliotangaza na wale ambao hawana na wako na nia ya kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala wapatie kitu ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, leo tumefikia hapa, tunaongoja hiyo shilingi 48,000 kutoka kwenu ya maspika. Hiyo ni mtu mmoja tu anaweza kusema Waislamu hata tusisumbuke, ama utuletee hizo maspika, ununue spika 4 ulete. Spika 4 ulete, horn spika 2 na za internal 2, sababu za internal ndio expensive kuliko hizo horn za nje. Kwa hiyo Waislamu tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunapumua, kama tunapumua tujenge akhira yetu. Yale kidogo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia tutoe kwa ajili yake, tukitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunawaongoja Waislamu kwa ajili ya Allah, tutoe hiyo sadaka, itimie hizo maspika, kesho kutwa ipatikane, ziletwe. Tumelichangia paka fan zikapatikana, mashaallah. Mkachangia rangi, rangi ikapatikana, leba ya fundi ikapatikana, mashaallah. Na hii nyingine nayo imebaki ni kidogo sana, isitushinde, tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema tasaddaqu barakallahu fikum, yale mlitoa Allah subhanahu wa ta'ala wazidishe katika hisanati yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus al-A'la. Namkaribisha ndugu yangu Sheikh Hassan Kariuki, njoo uongee na Waislamu kwa muda kidogo. Karibu sana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile umesikia ndugu yangu Sheikh Ali vile amesema, kwa kusema kweli ni hatua kubwa, kwa sababu unaona sasa hii nyumba imeanza kung'ara, nyumba ambaye yatima anakuja hapa anamsujudia Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu hawezi kuwa na watoto yatima. Wewe sisi tunakaa vizuri na nyumbani na watoto wetu, tunawapatia kila kitu. Hata hawa yatima wanahitaji kila kitu, kama vile watoto wako unakaa nao nyumbani. Unawalisha, unawavalisha nguo. Huyo yatima anataka the same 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 kama mtoto wako. Kwa hivyo ukisikia mambo ya yatima imezungumziwa sana, Mtume ameizungumzia sana tena kwa urefu sana, na akasema mtu yeyote ambaye atamlisha yatima basi watakuwa na yeye katika janna. So kwa hivyo kama unataka kuwa na Mtume Muhammad sallam, ukisikia pahali yatima kitu kinaitishwa kinahusiana na yatima, jaribu ukimbie sana. Na mimi najua kuna watu wengi wazazi wao wameondoka duniani, wametangulia mbele ya haki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine pengine ni baba yako ama mama yako. Sasa kitu kama hii ndio unafaa kumtolea sadaka tujari. Kama hiyo sasa tumesema hiyo imebaki hela kidogo sana. Mtu mmoja anaweza hata unaweza toa mkiwa watu wawili, mmoja aseme wacha mimi nichukue nusu yake na mimi nichukue nusu yake. Huyo anatolea mama yako. Hiyo ni kitu sadaka inampata, ameshaondoka duniani lakini sadaka inamfuata kaburini. Na ndio naona tunaambiwa watoto, Mungu akujalie sana watoto wako, uwe na watoto wema ambao watakumbuka wewe mzazi wake akiondoka duniani, wanakumbuka baba yake, anakumbuka mama yake. Akisikia kuna heri anasema hii mimi natoa kwa ajili ya mama yangu, hii natoa kwa ajili ya baba yangu. Kwa hivyo ingekuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo ile tunaitisha ni kidogo, ile kubwa tumeshamaliza. So tunaomba Waislamu ipatikane, ndio ikiwekwa rangi ndio tuweke zile fan kwa tuweke fan. Alafu sasa kama kuna kitu kingine ya ziada tutazungumzia, kwa sababu hata hii pia zinataka rangi ambayo pia hatukuwa tumeweka katika budget hii na hii hatukuwa tumeweka katika budget, na hii bado hatukuwa katika budget bado katika hilo budget hiyo. Hii mabati yote mnaangalia, hii ni mabati yote, hii mabati yote kutoka hapa mpaka mwisho inataka pia ipigwe rangi. Hiyo sasa hiyo ni budget nyingine. Kwanza tumalize hii, alafu sasa tutakuja kwa hii mabati, tutakuja kumalizia na hii mabati na hizi vikingi za pande hii. Na pande hii nafikiri iko hivyo hivyo tu, the same same tu. Ukiangalia mabati ndiyo haya. Hii mabati yote. Tena angalia sasa hii mabati sasa ni zote mpaka mwisho. Hii mabati yote kwenda hivi round yote hii mabati inatakana iwekwe rangi yote. Hizi vikingi pia ndio nimewambia haiko katika budget, na hii kikingi kingine hapa.
Kwa hivyo wacha tumalize hii. Tukishamaliza hii ya speaker itabidi tukuje. Kwa hivyo kazi kuna kazi imebaki kidogo inshallah Waislamu. Na mimi najua kuna watu ambao wanapenda dini ya Allah na kuna watu wako mstari wa mbele. Ndio naona katika siku ya kiyama tunagawanywa magrupu tatu. Kuna grupu itakuwa katika mbele kabisa, kuna wanaambiwa kuna watu wa mbele kabisa. Na kuna watu ambao pia watakuwa katikati na kuna watu ambao watakuwa wako nyuma kidogo. Oh, sasa ukitaka kuwa katika mtu wa mbele, mambo kama haya ya hatima ikitajwa unakuja mbio. Unauliza shekhe ni nini hiyo inatakikana, hii A B C D. Na ukija unaona kazi inaendelea. Kwa hivyo wale walitoa mali yao na kazi ikaendelea, basi Mwenyezi Mungu afanyie sahali katika mambo yao, na kama ni biashara zao Mwenyezi Mungu aweke baraka, na kama ni kazi zao pia Mwenyezi Mungu aweke baraka. Na mwisho inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada, umesema wanakuita nani?
Delphina.
Delphine. Mora.
Yeah, Delphina.
Ayambiole.
Kanisa.
Mbiani.
Wairire.
Me always I preach.
Una preach, eh?
With pastors.
Unakaangana
Hii ni Universal Church. Sijui kama mnaijua kwa Morocco.
Universal Church, na
So wewe ni mhubiri?
Yeah, I do evangelism. Yeah.
Ehe. Na swali gani ungependa katika Uislamu kujua?
Ni hiyo tu.
Because knowledge is power. Je, na Biblia inaruhusu wanawake pia kuhubiri?
Kwa Waislamu ama
kwa Wakristo? Kwa Waislamu wanawake hawahubiri na mnahubiri.
Yeah,
Je, Biblia pia inakubali?
Yeah, kwa Wakristo inakubali.
Inakubali. Kwa mfano hii, hebu niambie, kwani nani hao walikuwa wanaandikiwa 14:34 wa Korinto wa kwanza? Hebu niambie hawa nao nani hao walikuwa wanaelezwa hivi?
14 ndio hii, 34 ndio hii.
34. Hebu msomee.
Wanawake. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Asante.
Maana hawana ruhusa kunena.
Teremka.
Bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Teremka tu.
Umeona?
Teremka. Teremka
Wenyewe nyumbani mwao. Maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Teremka.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Asante.
Au kuwafikia nyinyi peke yenu?
Asante.
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni,
yani mtu akiwa ni wa rohoni,
na atambue hayo,
atambue haya maneno ya kwamba mwanamke anyamaze katika kanisa,
ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, ai, na awe mjinga.
So tunaambiwa mtu akiwa na roho wa Mungu atambue ya kwamba haya ambao Paulo anasema anawaandikia ni maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, ya kwamba wanawake wanyamaze wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Sasa inakuwaje tena siku hizi wewe unakuwa mhubiri? Kwa sababu mimi niliposoma hapo nishangaa, nilipoteremka chini nikasikia mtu mwenye roho na atambue ya kwamba haya ni maagizo ya Mungu. So Mungu amesema wanawake watulie, na wakiwa na jambo wanataka kuuliza wasiulize hata mchungaji, waende wakaulize waume zao nyumbani kwao. So wakifika pale nyumbani ndio atauliza mume wake hivi na hivi na kuache.
Sio ataulize mchungaji.
Sio aende kuuliza mchungaji, kwa sababu naweza enda kuuliza mchungaji akakuita katika ile rumu yake ama ofisi yake, tena kukatokea balaa zingine. So ndio unaambiwa kama utakuwa na jambo waulize bwanako nyumbani kwako.
Nimeshukuru. Na simewaambia kuna Muislamu huyo ananitaka Mombasa. Sasa mbona wanafanga hizi buibui wakijifunika uso?
Oh, kwa nini?
Sababu ni gani?
Kwa sababu gani mwanamke anajifunika kutoka juu mpaka chini? Qur'an 33:59, hebu sikiza. 33:59. Hii ni Qur'ani sasa, si ndio umeniuliza mbona wanajifunika? Sasa ndio nakufundisha kwa Qur'ani kwa nini wanawake wajifunike. Hebu sikiza inasemaje.
59 inasema.
33:59 Qur'ani. Muonyeshe kabisa.
Angalia.
Mbona wanawake wajifunike vizuri?
33 59.
No, imeandikwa Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Ni Kiswahili, ni tafsiri.
Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
Tarjuma. Sikiza inasema, ewe Mtume, waambie wake zako.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Asante. Asante.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Kwanza tunaambiwa mwanamke kuvaa vizuri, kwanza anaonekana ni mwanamke mwenye heshima. So ni amri ya Mungu wanawake wajiteremshie uzuri nguo zao, waonekane kuwa ni watu wenye heshima, yani wanawake wa kiheshima. 24:31 Qur'ani ni sheria ya Mungu.
24.
So mwanamke ni mtu anafaa kuheshimika, na ndio anaambiwa avae vizuri, kwa sababu akivaa vizuri, unaona sasa mwanamke akitembea kifua iko wazi, mgongo iko wazi, miguu iko wazi, kila mtu anamchezea kwa sababu anaona labda huyu anajiuza ama nini. No, lakini akivaa decent vizuri, anaonekana huyu ni mke wa mtu, ana adabu zake. Hebu sikia hii nyingine inatuambiaje kuhusu wanawake.
Na waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, nao ni uso na vitanga vya mikono, na wengine wanasema nyayo.
Asante. Asante. Tupe vitu.
Waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao, na wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao.
So wanawake wanaambiwa wasionyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Kwa mfano mapambo ya wanawake ni nywele, unaona na miili yao na nini. Hii yote unaambiwa unafunika, anayefaa kwenda kuona ni bwanako, anayefaa kuguza ni bwanako. So ni heshima ya kumpatia mwanamke, ndio unaona anaambiwa avae vizuri, ajistiri.
Wanawake Waislamu wanashukanga vile tumeshuka hivi.
Wanawake wa Kiislamu wanashuka, lakini anashuka alafu anajifunika
Wanajifunika
Lakini hakuna
vizuri, lakini sio hizi za kuongeza hizi piece ambao labda ipi hiyo kama ni ya kuongeza kuna unashuka ile yako original, your own original, ile original yako.
nywele ni nywele kama hii nywele yake.
Hii ya kubandika, hata kucha za kubandika haikubaliki, kwa sababu ni kama unamkosoa Mungu. Mungu amekupa mwili mzuri, we kama unataka kulea, lea ile nywele yako original. Naona sio ati unaongeza nywele ukionekana unakaa mzungu, hapana. Hizi nywele zingine ni makongo, inatengenezwa na makongo, zingine zina ni vitu wanatengeneza, na zingine zile expensive kabisa ni watu wananyolewa huko India, watu waliokufa wakinyolewa huko India zinapreserviwa inaletwa.
plastiki.
Hiyo kwanza kuinunua uwezi, bei yake unasikia nywele moja 70,000. Sasa hakuna haja unavaa ya maiti huko. Na Biblia inasemaje? 2:8 Timotheo, mambo ya kushuka nywele.
Mambo ya kushuka nywele 2:8, mambo ni Timotheo
Biblia imekataa. Sasa huwa tunashangaa nyie wa Kristo, uanga kweli kweli mnaifuata Biblia au mnaiona tu mnapita? Because hebu sikia 2:8 Timotheo inasemaje dada?
inasema hivi. Angalia, 2 ndio hii, 8 ndio hii.
8. Tupe vitu.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Yaani wanaume waongoze ibada kila mahali.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Yaani mambo ya Mungu hahitaji mahasira.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Kwanza mwanamke avae mavazi ambayo ni ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Tupe vitu. Tupe vitu. Sikiza. Biblia inasema mwanamke sio kwa kushukwa nywele. Lakini tunashangaa Wakristo wanawake bado wanaendelea kushuka hizi nywele. Zinaletwa, wananunua, wanabandika kwa kichwa. Alafu hii nywele ukibandika kwa kichwa inabidi unakaa mwezi mmoja nayo ama miezi mbili, na wengine wanakaa miezi 3. Hiyo kichwa haitaguza maji kwa hiyo miezi 3, si ni kweli?
Inakuwa na harufu.
Itakuwa na harufu.
Na huyo mzee sabuni unavaa.
Sasa na unafaa uwe msafi kuanzia kichwa mpaka chini, ndio hata ukiingia katika tendo ya ndoa mzee anaenjoy katika mambo zingine.
Bana.
Si ati mko tendo ya ndoa yeye anaangalia kwingine, kwa sababu akiangalia huko harufu inampiga ya kichwa. Na nywele yako nayo ulitengeneza na 6,000, hutaki kubomoa, unataka imalize miezi 3.
Isikuwa hasara.
Isikuwe hasara. Lakini ile yako original unashuka leo, kesho unaweza bomoa na ukaosha vizuri na ukashuka tena, kwa sababu ni ile original ukashika.
Na haitanuka yako. Yako haitanuka.
Pata vizuri.
Na mbona mkikufa mnazikwa hiyo siku?
Asante sana. Hii swala la mtu kufa akazikwa hiyo siku ni kwa sababu kuna mambo matatu katika Uislamu ni sunna.
Yamekubalika mtu mambo matatu. Kwanza, mtu akitaka kuoa waozeshwe haraka, mtu akitaka kutamka shahada atamkishwe haraka kabla hajapatwa na malakul maut. Alafu mtu akifa azikwe kwa haraka, aende akapatane na wema wake au mabaya yake. So tunaambiwa kuweka ile maiti sana haina faida kwenu, isipokuwa kwa kitu inaitwa dharura, yani emergency. Kwa mfano watu wamekufa, tuseme moto imetokea, ima labda gari imegongana kukatokea moto wakaungua. Sasa huwezi tambua huu mwili ni wa nani. Inabidi inapelekwa inafanyiwa kitu inaitwa DNA. So itatake labda wiki moja ama wiki mbili kulingana na wale madaktari ambao wana perform hiyo. So hiyo inaingia dharura. Unaona eh? Lakini kama hakuna dharura yoyote, mtu akifariki hakuna haja ya kupelekwa mochari. Akifariki mnaenda kwa chifu, mnachukua barua, anaenda anazikwa. In a simple way. Kwa nini wanafanywa haraka Waislamu? Kwanza hakuna gharama ambao kubwa inahitajika katika mazishi ya Muislamu. Mazishi ya Muislamu inahitajika sanda. Sanda ni kitambaa ambayo bei yake ikija sana huwa ni shilingi 1000 ama 2000 hiyo sanda, na kwa misikiti ingine inapeanwa bure. Lakini upande wenu nyinyi mna gharama nyingi, mna gharama, lazima msafirishe mwili, lazima sijui muweke nini. Katika Uislamu sio lazima usafirishe mwili. Lakini kama alisema labda ule mwenye amefariki alikuwa ametoa usia, yeye akifa labda apelekwe kwao na amekufia hapa na kwao ni karibu, anapelekwa. Unaona? Lakini kama hakuna, anazikwa katika makaburi ya Kiislamu. Ndio bora zaidi. Very simple, mazishi ambayo hayana mambo mengi. Mtu amefariki leo anazikwa, hiyo mpaka ile huzuni inashuka. Lakini pindi mnavyoweka mtu kwa mochari ndio huzuni inaendelea kuwa kubwa
Na gharama pia.
Na gharama pia, kwa sababu mochari kulala bado ni gharama.
Na mbona mnaruhusiwa kuoa bibi wa pili na Biblia inakataa?
Asante sana. Kabla sijafika kwa bibi wa pili, hii ya kuzika, hata katika Biblia watu walipokuwa wanafariki walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Na nyinyi mnasema mnamkubali Yesu. Na Yesu kulingana na nyinyi mnasema Yesu alikufa kulingana na Wakristo, na mnasema alipokufa Ali wa Arimathea alikuja akachukua mwili wake akaenda akamzika. Tena alimsokota kwa kitambaa vyenye mnaeleza katika Biblia. Sasa tunashangaa mbona msifuate hii ya Yesu kama kweli nyinyi mnamfuata Yesu? Na Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao, mbona hakuweza kuchukua mbao akatengeneza sanduku? Hii yote ni gharama mnaweka ambao hakuna. 5:5 Matendo ya Mitume, alafu ni mjibu mbona tunaoa wake wengi, tunaongeza wa pili, wa tatu, wa nne, kwa nini? Anataka ajue.
Inasema Matendo ya Mtume 5:5 inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
So mtu alipokuwa anakufa alikuwa anachukuliwa anawekwa katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, anapelekwa nje, anazikwa, nguo zinatolewa, nguo zinapatiwa wale wako hai. Sasa kile kinasababisha Waislamu waoe wake wawili, watatu au wanne ni kwa sababu kwanza ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametupa hiyo ruhusa, isipokuwa ina masharti. Masharti yake ikoaje? 4:3 Qur'ani. Muonyeshe dadetu. Na hakuna ulazima lazima ati wewe wake wawili au watatu, hapana. Wewe kama uwezo wako ni kamoja, kaa na kamoja. Sikiza inasemaje?
Inasema hivi: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, Basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante. Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Asante.
Madamu mtawafanyia insafu Wawili au watatu au wanne tu.
wangapi?
Na mkiogopa kuwa hamwezi fanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Wewe ukiona huwezani na wake wawili, oa mmoja. Ile kitu inazuiwa hapa ni watu kufanya zinaa, fornication. Yaani mtu anakudanganya ni wewe tu peke yako niko na wewe, kumbe ako na wanawake wengine wawili huko nje. Siku atakayofariki wale wanawake wanakuja mpaka na watoto. Wewe ukiangalia wale watoto unaona hawa watoto wanafanana bwanangu kabisa, hawa hata wahitaji DNA. Ukiangalia ule kijana ama msichana unaona huyu anafanana bwanangu. Sasa badala ya hiyo vitu mingi na hasara mingi, ndio unaambiwa kama wewe huwezi kaa na mke mmoja, basi oa wawili, lakini sio uweke mpango wa kando huko. Manake atakuletea ukimwi, atakuletea magonjwa ya STI nini, UTI sijui nini, magonjwa mengi sana atakuletea. Badala ya kuletea haya magonjwa, aoe wake, ujue wewe na mke mwenza.
So hata ukipatwa ima ni hiyo mambo ya UTI ama nini, unampigia mke mwenza unamwambia na wewe uende pia ukatibiwe. Manake nimeona tuna hii ugonjwa imetuingia, uenda ukatibiwe. Lakini sasa hujui hata ni nani ako naye na ni nani alikuwa naye, utaanzia wapi? So kuoa wake wawili au watatu ni kwa ule mwanaume ana hiyo uwezo. Kuna wanaume wana huo uwezo, lakini ile kitu wanafanya wanaweka mpango wa kando. Hiyo mpango wa kando ndio inakatazwa.
Maswali yangu ni hayo.
Maswali yako ni hayo.
Niliwaambia na kuanga msaidizi wa pastors, ndio maana nimeuliza uliza hiyo maswali.
So wewe unakuanga msaidizi wa pastor?
Universal Church. Ya, asanteni.
Asante sana. Sisi tunakukaribisha sana katika Uislamu. Hebu sikiza 626 Qur'an. Tunakukaribisha.
Sita tunakukaribisha.
Lakini kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, ulazimishwi. Kazi yetu tu kukufikishia.
626 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Muonyeshe aone.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sita ndio hii.
Masimba.
Msikiti yetu iko Masimba. Tunaswali hapo, tunaswali Soweto hapa chini msikiti iko, tunaswali Donholm. Sisi Waislamu haiwezekani, ngoja, haiwezekani Mungu ni mmoja na tuwe hatuelewani katika msikiti. Hiyo itakuwa tuko na wazimu. So Mungu ni mmoja, kitabu ni kimoja cha Qur'ani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja. So msikiti yoyote ambao iko karibu ndio tunasali, tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi haiwezi ati kuadhiniwa na msikiti iko hapa tuseme wacha tukaswali Eastleigh, hapana. Tunaingia hiyo msikiti iko karibu, tunasali, tunamaliza, tunaondoka, tunaenda. Lakini wewe kuna mahali unaweza enda kama ile kanisa yako haiko hapo, itabidi utravel.
Kabisa.
Sasa unaona matatizo mahali iko. Sikiza kwanza, anza 125 kwanza.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza humfungulia kifua chake Uislamu.
Yaani Mungu akikutaka kukuongoza, kwanza Mwenyezi Mungu hukufungulia kifua chako Uislamu. Kuwa Muislamu sio kutaka kwako hivi hivi, hapana. Ni maamuzi, Mungu amekuchagua.
Mungu
Yaani Mungu amekupenda mpaka akakuchagua ukawa Muislamu. Unajua kuna watu wanaona kama kuwa Muislamu ni kitu ya kawaida, sio kitu ya kawaida. Kuna watu wanazaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, lakini yeye anabaki kuwa si Muislamu, anaondoka katika Uislamu. Na kuna watu wanazaliwa baba si Muislamu, mama si Muislamu, lakini anakuwa Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchagua.
Anamuongoza.
Mwenyezi Mungu anakuongoza. 626 hapo hapo.
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na Uislamu unaelezwa ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, haina shortcut. Kwa mfano wewe vyenye unasema kuna mtu anakuchumbia Muislamu, ukiwa Muislamu na usikuwe Muislamu kwa sababu ya ndoa, hapana. Kwa sababu ukiwa Muislamu kwa sababu nataka uolewe, mwisho ukifika huko hutafuata Uislamu kwa sababu hukupendezwa na Uislamu, kilichokupendeza ni ule bwana. Unaona? So kwa mfano hatukuombei ama nini, na ni kitu inatokea, mkaenda mkakosana, basi itabidi urudi katika dini yako kwa sababu wewe ulisilimu juu ya bwana. So inafaa usilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya bwana, sio kwa ajili ya pesa, sio kwa ajili ya kitu yoyote. Kwa sababu ukisilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utashikilia ile imani yako. Unapata vizuri eh? So tunakukaribisha sana katika Uislamu.
Sasa mnakuanga na wanawake siku yao ya kwenda msikiti, wanaume siku yao?
Asante sana. Hatuna siku ya wanawake kwenda msikitini na wanaume kwenda msikitini. Waislamu wote wanaume na wanawake wanaenda msikitini kila siku.
Mara tano.
Lakini wanawake wamefanyiwa hafifu mambo yao kwa sababu wana mambo mingi sana wanawake. Wanawake wakiswali katika nyumba zao inakuwa ni bora zaidi. Yaani mwanamke aswali katika nyumba yake, lakini lazima huyo mwanamke aswali swala tano Kwa wakati wake tena
Tano kwa wakati.
Kwa siku.
Kila siku swala tano, awe ni mwanaume mwanamke, lazima swala tano. Lakini wanaume ni wajibu wao kwenda msikitini. Wanawake wamefanyiwa hafifu, wana kazi mingi, ana mtoto ananyonyesha, sijui ana nini, ana mambo pale nyumbani, anaambiwa aswali kwa nyumba yake. That's why elimu katika Uislamu ni mandatory. Yaani mandatory ni ulazima, ili we mwanamke ukiwa nyumbani unajua namna ya kujitwahirisha na namna ya kushika udhu na namna ya kusali. Utaswali namna gani na siku gani ambao hufai kuswali. Mwanamke akiwa katika siku zake hasali. Nampata vizuri eh? So lazima usome ukiwa Muislamu, lazima usome ili ujielewe na ujue namna ya kuperform your salat na ibada zako.
Ni hayo.
Lakini msikiti tukiingia kuna pande ya wanaume na upande ya wanawake. Lakini katika uwanja, kwa mfano tumekuja uwanja wa Idi hapa Jacaranda, saa zingine watu wanaswali Idi, wanaume wanakuwa mbele, watoto katikati, wanawake nyuma.
Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Una mengine?
Sina mengi.
Asante sana. So kazi yetu tumekufikishia, ni wewe ukiamua nafasi iko sawa, eh?
Sawa.
Asante sana, karibu sana. Tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya, karibu sana. Haya, karibu brother. Hebu kidogo mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Phineas. Phineas.
Phineas. Asante sana. Muislamu, Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Phineas, weka mambo tuyasikie.
Kwa napenda kuuliza.
Naam.
Dini ya Waislamu wanga inaruhusu Mkristo kuoa Muislamu?
Dini ya Waislamu inaruhusu Mkristo kuoa Muislamu? Hairuhusiwi. Yaani Mkristo kuoa Muislamu hairuhusiwi. Lakini hiyo imekatazwa kwa sababu kichwa ya nyumba ni mwanaume. So pindi utakapomuoa yule msichana Muislamu itabidi akufuate, kwa sababu wewe ndio kichwa. Ukisema leo tunahama, yule mwanamke hana option, mnahama, mnaenda mahali mmesema. Napata vizuri. Na kuna haki ambazo wanawake wa Kiislamu wanapewa ambazo Wakristo hawawezi kuwapatia zile haki.
Haki kama
Haki ni nyingi za wanawake wa Kiislamu. Kwa mfano, mwanamke Muislamu haujamuoa ndio awe mfanyikazi wako. Kwa mfano, kuna watu wanaoa wanawake wanawapeleka ushago, anaambia mwanamke, wewe uwe unalima hii shamba.
Wanalima. Wanalima kama ng'ombe.
Yeye anarudi Nairobi, yeye anakuambia mimi nimeenda kufanya kibarua, umeweka msichana kule, yeye kazi yake ni kulima na kukamua ng'ombe. Ni kitu mimi nimeona mtu anaoa na anapeleka ushago na anaambia ule bibi, wewe hiyo ng'ombe ndio hiyo nimekununulia hapo, wewe unakamua. Yeye akija ni kuzalisha tu. Yeye ana shughuli nyingine. Katika Uislamu sio hivyo. Mwanamke unapomuoa sio mfanyikazi wako. Hajakuja ili akufanyie kazi. Napata vizuri eh? Hajakuja akufanyie hiyo kazi. Napata vizuri. Sasa sikiza Qur'an nasemaje? Qur'ani 2:221. Utauliza tu. Mwanamke sio mfanyikazi wako, hapana.
Utauliza ukikuja hapo, mwanamke hawezi kuwa mfanyakazi wako.
Hapana. Na katika Uislamu pia mwanamke ili tulia, ili mwanamke afanye kazi lazima akuombe ruhusa.
Kama unataka
Sawa eh? Ili umpatie ruhusa aende afanye kazi. Na akifanya kazi apate mshahara, haji kukupatia. Labda akupatie kwa kupenda kwake.
lazima
Napata vizuri? Si ati umeoa alafu unamwambia wewe enda fanya kazi alafu lete hiyo pesa hapa tugawane katikati, ama wewe utalipa rent mimi nitanunua chakula.
kama ulipe renti ya nyumba.
Kwani umechukua party na ya kushare? Hapana. Mwanamke ukimuoa ndio afuate sheria zako, ni wewe una provide. Pata vizuri chakula, nguo zake, manukato yake ile anataka, mambo yake, hospitali nini, unaona? Sasa saa hiyo hata ukitoa amri kwake lazima atafuata kwa sababu wewe ndio una provide. Lakini sasa wewe bibi ndio ana provide, analeta 50%, wewe unaleta 50%, hata utamwambia nini? Si nyinyi watu mmefanya shareholding. Sikiza inasema Qurani 2:221.
Qurani ngapi ngapi? Mbili. 2:221 inasema,
21. Inasema kitu gani?
wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, atangaa kupendezeni.
Asante. Tupe vitu. Asante. Ehe.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake wa Kiislamu.
Unasikia? So mwanamke wa Kiislamu amekatazwa kuozwa kwa mwanamke ambaye sio, kwa mwanaume ambaye sio Muislamu, kwa sababu wanaume ndio wanakuwa viongozi katika nyumba. Wewe unaweza kuja leo ukasema hii nyumba yangu nataka kadha wa kadha wa kadha. Unaona? Na wewe ndio bwana, wewe ndio unatoa ile sauti. Unaona eh? So hairuhusiwi kwa sababu kwanza kuna mambo mingi hamtaambatana nayo.
Kwanza imani mbili tofauti kuishi pamoja inawezekana?
Oh, hapo nimeelewa.
Umeelewa eh? Kisha labda anataka kuamka usiku kwenda kusali, wewe utashindwa, kwani nilioa mchawi? Kwa sababu haujui kama kuna sala zinaamkwa usiku, watu wanaenda kufanya ibada.
Hujui watu wanafanya ibada.
Unapata vizuri eh? Lete swali lingine.
Sina lingine.
Wewe umeniambia Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Kwa nini ulichagua kuwa Mkristo?
Kana na mimi vile nimelewa.
Yeah?
Vile nimelewa na vile
Oh, so wewe ni Mkristo lakini umelelewa tu pale. So wewe ni innocent inheritor.
Ni kulingana vile nimelelewa na vile nimekuwa nikiamini na vile najua kuhusu mambo na Yesu.
Asante. So we ni innocent inheritor, ni vyenye umezaliwa ukalelewa pale, lakini je, umepata fursa ya kusoma Ukristo au kuisoma Biblia kwa undani?
Ah, sio.
Hujapata hiyo fursa. Sasa hapa ndio tunawahusia sana Wakristo, muwe mnasoma. We umeenda umegraduate, unakuwa university graduate, uko na labda degree ama uko na diploma ama nini, lakini angalia hii kitabu hukisomi, lakini ungekisoma moyo unafunguka. Nanipata vizuri eh? Unaelewa hapa na hapa na hapa. Hivi wewe ushaelezwa kuwa Yesu pia alikuwa ni Muislamu ndugu yetu?
Ah.
Na hujaiona kwa Biblia? Hebu lete hiyo Biblia 4:16 tumsaidie kijana. Ni
Mambo ya Luka 4:16 inasema.
Wachungaji wanapoteza hawa vijana sana. 4:16.
Alafu makosa vijana nao hawasomi Biblia.
Kijana anakuwa ni graduate lakini Biblia haisomi. 4:16 tupe vitu.
Acha tuanze 14 itakuwa bora zaidi.
Anza 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Asante.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Tupe vitu.
Na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So Biblia inatueleza Yesu kawaida yake alikuwa anaingia katika sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi usaijua ni nini? Hebu sikia waandishi wa Biblia walituambia hapo nyuma sinagogi ni.
Sinagogi. Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe waandishi wa Biblia walituambia msitaabike, hii sinagogi maana yake msikiti ya Wayahudi. Na ukiona mtu anaenda, ukipatana na Mkisii leo anaenda, ukipatana na Mkisii leo anaenda msikitini, atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Muislamu. So Yesu automatically atakuwa nani?
Muislamu bana.
Atakuwa Muislamu. Sasa wewe mbona unampinga Yesu? Kwa nini unataka kujiunga na Yesu ukawa Muislamu?
Si mimi naamini kuwa Mungu tu ni mmoja.
Kabisa, hata sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Mungu sio wawili au watatu. Na huyu Mungu hana mtoto. Najua kuna watu wanasema Mungu ana mtoto, hana.
Kwa hivyo mi kulingana mi naonanga tofauti ni majina. Vile mnamuita wenyu mnamuita Ngala, si ndio?
Tunamuita Mwenyezi Mungu Allah ndio jina lake. Nyinyi mnamuitaje?
Tunamuita kwetu majina ni mingi. Tunamuita Yesu ama Mungu.
Ati Yesu?
Yesu ni Mungu.
Yesu sio Mungu. Yesu ni huyu 2:5 Timotheo. Hey, kama unamuita Yesu Mungu ulikosea. 2:5 Timotheo. Muonyeshe tu. He.
Binadamu awe Mungu.
Kama ulimuita Mungu ulikosea. Biblia inakataa 2:5 Timotheo wa kwanza. Muonyeshe na macho yake aone.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu. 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 Kristo Yesu.
Ala, Biblia inatuambia Yesu mwanadamu. Sasa utahitaje Mungu mwanadamu? Ni makosa. Yesu ni mwanadamu. Tena alizaliwa na Mariamu, tena alitahiriwa siku ya 8 alikula kisu. Sasa Mungu utamtahiri nani kwanza huyo mwenye kwenda kutahiri Mungu? Yesu mwanadamu. So wakati unasema Yesu Mungu unakosea, kwa sababu unaipinga hata Biblia.
Lakini tofauti tu ni kulingana na mimi, tofauti unakuja
Another
utofauti unakujana na hiyo majina yenye anaitwa. Lakini Mungu ni yani huyo the supreme creator ni mmoja kwa Waislamu hadi kwa Wakristo.
Kabisa, Mungu ni mmoja kwa watu wote, hiyo tunakubali.
Sawa.
Kwa hivyo
Sawa. Karibu sana.
Naonanga ni kama mganga mnapinga vile uamini vile Wakristo wanaamini.
Tunapinga vyenye wanaamini kusema Yesu ni Mungu, tunapinga kwa sababu hauwezi kusema Mungu ni binadamu, hiyo tunawakataza. Unaona eh? Na tunawaambia Mungu ni mmoja aliyetuumba sisi na aliyowaumba wao ni Mungu mmoja. Lakini wakituambia Yesu ndio Mungu tunawakataza. Wakisema Mungu alizaa tunawaambia hapana, aliyezaa ni Mariamu, ni binadamu. Tena vipi Mungu atazaa binadamu? Yaani Mungu azae binadamu? Si kama Mungu amezaa atazaa Mungu mwenzake? Astaghfirullah. Lakini Mungu hazai.
Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hana kizazi.
Na kulingana na Wakristo, Yesu mmesema Yesu ni kama mimi.
Sio sisi tumesema, Biblia ndio imesema Yesu mwanadamu.
Biblia inasema Yesu ni mwanadamu, sio?
Na wewe unasema ni Mungu.
Yule the supreme creator wa binadamu ni vile alitutumia Yesu tuwe tunaomba kupitia kwake ili tufikishie maombi yetu kwa huyo.
Na nani alifunza watu wawe wanaomba kupitia kwa Yesu wakati Yesu hajafundisha watu waombe kupitia kwake? Yesu alifundisha hivi 6:9 Mathayo. Sasa huyu aliyekuja kukoroga mafundisho ya Yesu nani? Yesu hajafundisha muombe kupitia kwangu, hapana. Yeye alisema mkiwa katika kuomba nanyi salini hivi. Sikiza 6:9 Mathayo.
6:9. Mathayo inasema
Sasa huyu mkorofi aliyekuja akakorofisha akasema watu wakiabudu Mungu wao wanapita kwa Yesu. Nani? Wakati Yesu hakufunza hivyo. Sikiza Yesu alifunzaje?
6 ndio hii, 9 ndio hii.
6:9.
Inasema hivi: basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Tupe vitu. Tupe vitu.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu Ibilisi.
Tupe vitu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amina.
Basi ndio hiyo imemalizika. Wapi amesema tuombe kupitia yeye? Yesu alikuja akafunza watu, nyinyi ombeni hivi Baba yetu aliye mbinguni. Sasa nyinyi badala ya kumuomba Mungu mkasema mnapitia kwa Yesu. Hii mafundisho nani alikuja kukoroga? Yesu amesema tuabudu Mungu peke yake.
Na yeye mwenyewe anaabudu Mungu.
Na yeye mwenyewe alikuwa akifanya ibada za kwenda kumwabudu Mungu. Sasa huyu aliyekuja akakoroga, kama sio Ibilisi huyu, ni nani aliyewakoroga tena mkamwacha Mungu mkaanza kuabudu kiumbe alichokiumba Mungu? Hapo ndio tunawaambia ndugu zetu, mnakosea, rudini katika njia ya haki, muwe mnamwabudu Mungu peke yake.
Mnakosea.
Do not associate God with anything. Anaabudiwa Mungu peke yake, kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ama una habari?
Sina
Una habari? 6:4 kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati. Wewe, Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki kuabudiwa na yeyote.
6. Kumbuka la Taurati 6:4 inasema,
Tupe vitu.
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Asante.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, na wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Asante. 21 Kutoka.
21 Kutoka inasema
Msaidie tu.
21.
Tumsaidie tu.
Tunamsaidia tu
Pole pole tu.
aende akasome some Biblia. Ukisoma Biblia utakuwa Muislamu tu. 21 Kutoka.
Naam.
Asante.
Pole pole. Kijana ni innocent.
Innocent. Inasema hivi, Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi, na usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Tupe vitu.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Kumbe Mungu amesema usiabudu kitu kingine chochote kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye.
wivu.
Sio mimi nimeandika hiyo, ni Biblia inasema. Sisi Waislamu tumeambiwaje katika kuabudu Mungu? 17:22 Qur'an. Inafaa umwabudu yeye peke yake.
17:22.
Kaka usijali, ni vyenye ulipotezwa na wale waliokuletea mapokeo.
Bana, ulipokea tu.
Na lau ukifanya research vizuri utakuwa Muislamu. Sasa inasemaje?
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Tupe vitu. Mungu amehukumu usiabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake. Sisi Waislamu hatuwezi hata kuabudu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata umpende namna gani hauwezi kumwabudu.
Unamwabudu Allah peke yake, Mwenyezi Mungu aliyemuumba na aliyeumba kila kitu.
Aliyemuumba.
Hawa wengine wanapewa cheo cha unabii.
Kwa hivyo usiende tunapinga Wakristo, tunawaeleza ukweli.
Uko tayari? Sisi hatupingi, sisi kazi yetu ni kuwaeleza ukweli.
Tunawaeleza ukweli.
Unapopata mtu anapotea, unaweza kumweleza ukweli akaona kama unampinga. Leo unapata mtu anavuta sigara, ukamwambia wewe wacha kuvuta sigara, sigara inaharibu afya yako.
Ni hatari.
Yeye anaona ni kama unampinga, ni kama unamuingilia maisha yake, lakini mwisho atapata madhara, kwa sababu wale wanaotengeneza siku hizi wanaandika uvutaji wa sigara ni sumu. Sasa unamwambia wacha kuweka hii sumu, itakuharibikia. Na ni kweli madaktari na nini wote wamethibitisha uvutaji wa sigara unaharibu afya ya mtu. Unapata vizuri eh? So unapomwambia mtu unamweleza ile ukweli. Unapomwambia mtu acha kunywa hii pombe, hii pombe ina madhara yake, itakuja kukuharibikia katika mwili wako. Yeye ataona wewe unamuingilia maisha yake, lakini unamsaidia. That's why tunawaambia Wakristo, lakini wanaona kama tuna wapinga. Si tunawasaidia, waambie hii ndio njia ya kweli, mkifuata hii mtafaulu, mkiacha kufuata hii mtaenda katika moto wa Jahannam.
Unajua sababu niseme, unajua kulingana na Wakristo tunaamini kuwa Mungu exists in three forms. Nasemanga the God the Father, the Son, the Holy Spirit. So wanga tunaamini kuomba kupitia kwa mwanawe Mungu atakuwa kutusikiza, kwa kusikia maombi yetu
Oh, so mnaona badala ya kwenda kuomba kwa Mungu, mnaona wacha mseme Mungu ni watatu, na mkipitia hapa chini kwa mwana atawasikiza.
Mpate mediator.
Na wengine nao wakaona hapana, hatuwezi hata pitia kwa mwana, wacha tupitie kwa mama. Ndio unasikia wanasema Maria mtakatifu uliyejaa neema kuliko wanawake wote, Maria mtakatifu mama wa Mungu tuombee sisi. Maanake wakapita kwa Mariamu, na wewe uko unasema unapitia kwa Yesu.
Na wewe ukapitia kwa
Lakini hiyo yote umekatazwa. 4:10 kitabu cha Mathayo. Umekatazwa, hata Yesu alikataa. Wewe jipeleke kwa Mungu direct, wacha kupita kwa broker.
Ai wewe. Sasa upitie kwa mediator ya nini?
Enda kwa Mungu direct.
Na Mungu yuko.
Sikiza 4:10. Asema
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
kwa nini? Yesu anatuambia tuabudu Mungu
peke yake.
Ukisikia peke yake maana yake hakuna mwingine.
Kuna
Sasa ukiabudu Yesu unaingia katika dhambi, kwa sababu yeye sasa kuambia uabudu Mungu peke yake.
peke yake.
So anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Ni kweli ni Mungu, pia sisi tunaamini ni Mungu.
Basi kama unaamini ni Mungu anafaa kuabudiwa peke yake, inafaa usiabudu Yesu, uabudu Mungu. Ukienda kuabudu Yesu motoni.
Hatukuangi tukiabudu Yesu, ila tunaombanga kupitia kwake Mungu.
Mungu hajasema pitia Yesu.
Sasa Mungu hajasema upitie kwa Yesu wala Yesu hajasema upitie kwake, amekwambia muabudu Mungu, amekudirect nenda umwabudu Mungu peke yake. Sasa wewe kujitengenezea ya kwako, hiyo ndio inaleta makosa, kwa sababu yeye amekwambia nenda umwabudu Mungu peke yake. Sasa wewe ukajitengenezea ya kwako, hiyo ni magugu ambayo Yesu hakuyaacha, yatang'olewa. Ni magugu unayaweka.
Kuna swali lingine.
Na swali lingine? Leta hiyo swali.
Kulingana na Wakristo tunajua ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa kipekee akakufa kwa ajili ya makosa yetu. Nyinyi Waislamu, huyu Mungu wenu kuna pale inakuanga aje? Kuna vile mnakuanga wa
Yaani Yesu akufe kwa sababu ya dhambi.
Asante. Sisi Waislamu, Mungu hajaleta mtu akufe kwa ajili ya dhambi yetu, hapana. Mungu anatuambia hivi 39:53 Qur'ani. Sisi tukifanya dhambi, Mungu ametuambia namna ya kufanya. Sikiza, sio mambo Mungu akuja uwe mtu ati ndio sisi tena mtu atakufa abebe dhambi yangu wakati sijazaliwa.
39
Na dhambi inakuja pale unapovunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwaje wewe hujazaliwa umevunja sheria ya Mungu? Gani ulivunja? Sikiza inasemaje?
inasema hivi 39:53.
Naam.
Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
Enyi waja wangu mliodhulumu nafsi zenu,
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
tupe vitu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe madhambi zote.
Si tunaambiwa Mungu ndiye anasamehe madhambi yote. So we kama umefanya dhambi, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Lazima u keep on praying na repenting. Lazima utubu kwa Mungu, anasamehe madhambi yote. So si hakuna mambo ati ya mtu kufa kwa ajili ya dhambi yetu, hapana. Unaambiwa ukifanya dhambi, ukiteleza, una mlango wa tauba ya kutubu kwa Mungu.
Unatubia Mwenyezi Mungu.
66:9-8 Qur'an. Hey, nyinyi kumbe mnasubiri mtu akufe ndio mfanye makosa ndio abebe.
69:8.
66:8 Qur'an.
68.
66:8. Sisi Waislamu ndio tumeambiwa hivi.
Angalia 7.
Sikiza.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo kweli.
Enyi mlioamini. Sisi tunaambiwa tutubu kwa Mungu. So ukifanya makosa, sisi tunatubu kwa Mungu. Hakuna aliyetubebea makosa sisi. Yaani wewe kwa leo utembee hapa Jacaranda, uone mrembo, umtongoze wewe, uchukue pesa umnunulie chipsi wewe, uende kwa nyumba kwa keja wewe usikie raha wewe, alafu Yesu abebe dhambi zako, si ni kweli?
Sasa amewacha gani, amebeba gani?
Tena ni gani abeba kama hiyo abebe?
Kama hiyo hajabeba, amebeba gani?
Unajua kuna ile ya kufanya makusudi. Ile
Huo ni makusudi, siwe ni makusudi. Mimi najua kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe, na nyinyi ndio mnaimba kule kanisani, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana.
Kila
Nyinyi wenyewe ndio mnasema hivyo.
hiyo ina
Hamsemi Yesu atachukua mzigo wetu. Mnasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kakangu, utaulizwa kwa yale uliyoyafanya, mwingine ataulizwa kwa yale aliyoyafanya. Haiwezekani mtu akuje auwe mtu alafu Yesu abebe dhambi, we uende uingie peponi. Utaenda kuulizwa, mbona ulitekeleza mauaji? Mtu anakuja anakunyang'anya shamba, analima, anafurahia, alafu wewe Yesu abebe hiyo dhambi. Hamna vitu kama hivyo.
hamna kitu kama
Hiyo ni story ya kuigiza. Leo kama ingekuwa hivyo, hatungekuwa na koti katika nchi ya Kenya, wala hatungekuwa na jaji.
wala majaja wangekuwa
Wanafanya kazi gani wakati Yesu anabeba dhambi?
kazi gani?
Jaji anawekwa pale ili ya kuhukumu kwa makosa uliyoyafanya wewe, sio makosa ya babako, makosa uliyoyafanya wewe, kwa sababu kila mtu anaulizwa kwa makosa yake. So kusema Yesu alibeba dhambi, hii yote ni urongo ya kuwadanganya watu wasije wakafanya ibada na kutubu kwa Mungu. 13:3 kitabu cha Luka kwanza.
Mambo ya Luka 13:3.
Tumsaidie kijana, maanake hii ni innocent inheritor. Na wachungaji wanawapoteza sana vijana.
Nawaambia si hivyo, nawaambia si hivyo, lakini msipotubu.
13. Sikiza vizuri. 13:3, rudia pole pole asikie.
Nawaambia si hivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Msipotubu. Biblia pia inasema usipotubu utafanyaje?
utaangamia.
Sasa Yesu alibeba dhambi gani na unaambiwa lazima utubu?
Lazima utubu
Hakuna mahali Yesu alikubebea dhambi, my friend. Wewe unabeba mzigo wako mwenyewe na utaulizwa wewe mwenyewe. Na Biblia ndio inasema msipotubu mtaangamia nyote. So lazima utubu kwa Mungu kwa yale makosa unayofanya, unatubu kwa Mungu. Na ndio unaona huwezi ingilia makosa ya mtu, hiyo ni yake na Mola wake. Hujui ametubu ama hajatubu, ni juu yake. Kazi yako ni kuwakumbusha watu, kuwaambia ukifanya makosa lazima utubu kwa Mungu kabla hujang'olewa roho yako, na uachane na hiyo makosa
na usirudie tena.
na usirudie, kwa sababu huwezi kuwa leo unaenda unazini unatubu, kesho unazini unatubu, kesho kutwa unazini. Hiyo itakuwa ni mchezo unachezea Mungu. 4:17 kitabu cha Mathayo. Sikiza kijana, unajua hizi zote hujafunzwa, lakini sisi tunakufunza para uwanja.
4:17 Mathayo inasema. Mambo ya Mathayo
4:17.
inasema hivi. 4:17 inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tupe vitu. Tokea wakati huo Yesu Yesu hajaambia watu nimekuja niwabebee dhambi, hapana. Aliwaambia nyinyi watu mtubu.
Watu watubu bwana.
Na Muhammad alipokuja anatuambia mtubu dhambi zenu na muanze kufanya mema.
Hakuna nabii aliyekuja akaambia watu nimebeba dhambi yenu. Alipokuja Nabii Ruth, alienda akaambia watu wake wale walikuwa wanalala wanaume kwa wanaume, aliwaambia mtubu kwa Mungu na muache haya machafu. Walipokataa wakaangamizwa. Nabii Nuhu alayhi salamu wakati alikuja, aliwaambia watu wake mtubu, walipokataa wakaangamizwa na maji.
Nasikia?
Sasa wewe na wewe usipotubu ati unasema Yesu amebeba dhambi zako, utakuja kuangamizwa.
Usije ukaangamia bana.
Na kuangamizwa ni kutiwa katika moto wa Jahannam.
Okay, nilikuwa nadai kuelewa hayo tu.
Oh, umeelewa. Sasa nini kimebaki ukuwe Muislamu? Any obstacle?
Hapo kwa kuwa Muislamu hapana.
Oh, bado. Asante sana. Basi nenda piga research zako na usiwe na wasiwasi na utubu, Yesu hajabeba dhambi yako. Aya.
Haya.
Nitumie huyu ras.
Swali.
Nitumie huyu ras. Hajauliza hata swali moja. Namuona ndio imefika. Haya, brother karibu. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Stallone,
Stallone. Asante sana. Una Sylvester Stallone lakini wewe unaitwa Stallone. Asante. Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Tuko kwa niaba ya kufundishana.
Kuna mahali mmesema Yesu si mwana wa Mungu, si ndio?
Kabisa, 100% ndio msimamo wetu. Mungu hazai.
Sikatai, lakini kuna mahali kwa Bible inatuambia Mungu alileta Yesu mwana wake wa kipekee kukufia dhambi zetu, yani mankind wa relate na Yesu kama sisi, unaelewa? Then kuna mahali Yesu akikufa pale kwa msalaba after kubeba sins zetu, alisema my father, my father.
Tena amekufa.
Aliita Mungu baba yake, yani unaelewa? My father, my father, why have you forsaken me? Kwa sababu ya kufa kwa dhambi zetu. So mbona mnasema Yesu si mwana wa Mungu na kwa Bible tunaambiwa ni mwana wa Mungu?
Asante sana. Katika Biblia inaweza ikazungumzia ikasema Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia imeita watu wazuri wote wana wa Mungu. Sio Yesu, mtu yote mzuri wanasema ataitwa mwana wa Mungu. So katika terminology waliotumia waliona wale watu wazuri waitwa wana wa Mungu kulingana na waandishi wa Biblia. 5:9 kitabu cha Mathayo. Alafu nije nikuonyeshe hakuna mahali Yesu alisema nimekuja ili nibebe dhambi za watu. Hakuna. Hiyo huanga ni katika preaching, wale wanao preach, lakini katika maandiko hakuna.
Wala kwa Biblia hakuna kitu kama
Hiyo ni preaching ya kanisa. Sikiza inasemaje?
Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi,
5:9. Muonyeshe kabisa. Heri wapatanishi.
heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Unasikia? So Biblia ilitumia terminology ya wapatanishi, watu wanaofanya suruhu kwa watu, anasema wataitwa wana wa Mungu. So walitumia terminology ya mwana wa Mungu kama mtu mwema, sio kwamba ni kuzaliwa na Mungu. Mungu hana mtoto. Lakini wao wanaona mtu yote mwema, wanasema huu mwana wa Mungu, kwa sababu waandishi walikosa terminology za kutumia. That's why wakatumia hiyo terminology.
Na mbona most of your nini Bible verses mna refer kwa New Testament na kuna yenye mmetumia Old Testament?
Ni kwa sababu Wakristo wengi hawafuati Old Testament, Wakristo wengi wanafuata New Testament.
Na si New Testament.
Mkristo ukimpeleka kwa Old Testament anakuambia hayo ni mambo ya zamani, anakuambia sisi tuko katika mambo ya kisasa.
Hiyo ni kitabu cha zamani ya neema.
Unaona? Ya neema sijui ya nini. That's why Mkristo akija tunamrefer katika hiyo hiyo New Testament, kwa sababu Wakristo wengi katika Old Testament hata hawajui. Hata ukimsomea anastuka. Anastuka kabisa. Ile kitu inatumika katika Old Testament ni Malaki 3:9, ambayo hii Malaki 3:9 uwanga ni ya kuconfuse watu ili waweze kutoa fungu la 10, ambayo ilikuwa ni mpangilio inatolewa mwaka mara moja, lakini wao wanatoleshwa kila mwezi. Inatafsiriwa kimakosa ile 3:9 kitabu cha Malaki. Hiyo tu ndio inatumika na wachungaji. Hii ingine wanatumia hii New Testament kwa sababu wanajua wakiingia kule Old Testament wasazama. Kwanza imewakataa wachungaji. So wanajua kule hawawezi.
Kisha akasema akakufa.
So Mungu hana mtoto wala Yesu hajakufa kwa dhambi ya mtu yoyote, kwa sababu kila mtu anabeba madhambi yake mwenyewe. Kama umefanya makosa utaenda kuulizwa kwa yale uliyoyachuma, kila mwanadamu.
Na hakuna mwanadamu anayefanya mema asifanye makosa. Sisi wanadamu tuko hapa duniani tunakosea, lakini hakuna aliyekubebea. Ni wewe utubu kwa Mungu na ujibadilishe. Hata Mungu anatuambia katika Qur'ani, habadilishi kaumu mpaka watu wajibadilishe wenyewe. So wewe kama utakuwa unafanya maovu mpaka wewe ukubali kujibadilisha, ndio Mungu anakubadilisha.
Sawa.
Hakuna mtu anaweza beba dhambi yako. Tena Mungu anakataa, Ezekieli 18:20.
Mambo ya Ezekiel
Hakuna kubebewa dhambi. Kila mtu ataulizwa na atasimama uwanja wa hukumu yeye mwenyewe.
ina maana hivi tu na wewe kabebwa na Yesu.
Sikiza.
Ezekiel.
18:20. Muonyeshe.
Wakristo wanafurahisha
Wao hawana shida wa Kristo. Ile shida iko ni mapokeo waliopokea, ilifanyiwa programming. Hii kitu unajua, mimi nimezaliwa katika Ukristo, tulifanyiwa programming.
kabisa, yani kama simu.
Yani unawekwa hiyo na hutaki uelewe ingine, ni hiyo tu umewekwa na unaamini hivyo, lakini ukija usome unapata yale ulioelezwa si kweli. 18:20.
18:20 mambo ya Ezekieli inasema, roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Tupe vitu. Tupe vitu.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Asante. Tupe vitu.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Mungu amekataa, hakuna kubebeana madhambi. Wewe kama ulifanya dhambi haiwezi bebwa na mtoto wako, hapana, abadan, kwa sababu Mungu hadhurumu nafsi. Mungu hawezi kudhurumu nafsi. Kila nafsi italipwa kwa yale iliyo ya chuma. That's why kuna kitabu maalum umefungiwa katika shingo yako, lakini huwezi kukiona. Kinaandikwa chochote unachokifanya, na siku ya Kiyama watu wakifufuliwa, utapewa kitabu chako uone yale uliyoyachuma. Huwezi dhulumiwa. Yaani wewe hujaua, lakini uandikiwe madhambi ya muuaji, haiwezekani. Wewe utaandikiwa yale yako uliyoyafanya, ndio utaulizwa.
Alafu swali lingine ni Waislamu wana speak in tongues kama Wakristu, yaani ukisha kuwa fulfilled with the Holy Spirit.
Kuongea na
Nitoaje
nini? Wanasema oh baba kurinai, I want a carrier with a cuter baba saika saika.
hiyo sasa?
Kokoto na mawe na michanga hiyo.
Waislamu hatuna hiyo. Wala katika dini yote hakuna hiyo. Hiyo itakuwa ni mchezo. Huwezi kuongea kwa lugha ambao watu hawafahamu. Ati ni mtu peke yake anafahamu hiyo lugha, hakuna kitu kama hiyo.
Na kwa Bible kuna mahali congregation, I guess ni Paul ama sijui, sijajua hiyo verse, ni Peter. I guess ni Peter. Kuna mahali Christians waligather, hiyo ni congregation, waka praise God hadi flame ikawatokea juu. Unaona, kila mtu akaanza kuspeak language mwingine. Sasa hiyo speaking in tongues.
Hawaku speak in tongue. Hawaku speak in tongue. 2:1 Matendo ya Mitume. Hawaku speak in tongues. Watu wanabadilisha. Waliongea, huyu ni Mkikuyu anaongea Kijaluo, lugha ya mtu anayefahamu. Lakini hii baba kulinaya, I want a cuter with a carry, hata ukiuliza yeyote unajua hiyo lugha hajui.
Kuru kuru kaka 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 hiyo.
Ati kaka kaka cha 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 cha.
Hiyo hakuna
Ukiuliza nani anajua, kanisa mzima hakuna anayejua.
mtu anajua.
Lakini kuongea na lugha, waliongea na lugha ya watu ambao wanasikia. Kama mtu ni Mjaluo anaongea na lugha ya Kikuyu, lugha ambayo inasikiwa. 2:1. Tupe vitu.
Wewe. Matendo ya Mtume 2:1.
Teremka mpaka chini. Hakuna ati waliongea na tongues ati lugha ieleweke, hapana. Sikiza kitu.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda basi kiasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Asante. Tupe vitu. Tupe vitu.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokuwa kali, uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Asante. Asante. Tupe vitu. Sikiza, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Teremka chini usikie lugha gani?
kama Roho ilivyowajilia
Teremka chini.
kutamka. Na waliokuweko Yerusalemu Wayahudi wakakaa watu watawa watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fedheha, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Teremka. Nasikia kila mmoja aliwasikia wakisema na lugha yake mwenyewe. Kama mimi ni Mkikuyu, nasikia wanaongea na Kikuyu yangu. Sio kuongea, oh baba kulinai, I want a carrier with a Q. Nini hii? Hata ukiuliza, hata mwenye kuongea ukimuuliza hajui hata yeye. So kuongea na lugha ngeni ni kwamba wewe ni Mjaluo unaongea na Kizungu ama unaongea na Kikuyu, Wakikuyu wanakusikiza. Ndio ilitokea kwa sababu kila mmoja alishangaa, hawa watu kila mmoja anaongea na lugha yetu ya mama tunasikia, lakini sio kuongea na lugha ambayo hakuna mtu anasikia.
Sawa.
Sasa hii ya kanisa kwa mfano unasema I want a carrier with a cuter, nini maana yake?
Na ukisema hivyo kwa Bible kuna mahali kuna fruits of the Holy Spirit na gifts of the Holy Spirit, si ndio?
Na
Hiyo speaking in tongues siko hapo kwa gifts of the Holy Spirit
wapi mtu yoyote aliongea na lugha ambayo haieleweki?
ama iko hapo, si ndio? Hiyo kwa Bible kweli.
Sijakataa. Kwa mfano, wewe uko na hiyo fruit of Holy Spirit. Hebu ongea nayo nisikie.
Ongea naye tusikie.
A fruit of the Holy Spirit ni love, joy.
Haya, ni gani hiyo ya tongues? Wewe unajua kuongea na tongues?
Si ndio speak, si ndio hiyo sasa hapo
Unajua kuongea nayo?
Ongea tusikie, ongea tusikie.
hiyo lazima ukuwe filled with the Holy Spirit ndio ongee in tongues.
So hauna.
Si mtu yoyote tu anaweza ongea.
Asante. Na hii kitu wanaongea kwa tongues, wanakielewa wenyewe?
Wanakielewa au unajua chenye wanamaanisha.
Sasa utaongeaje kitu ambao wewe mwenyewe ndio unaelewa? Si unafaa kuongea kitu ambao watu wengine wanakielewa, kwa sababu huko kufundisha. Sasa kwa mfano, wewe unaongea kitu ambacho unakielewa wewe mwenyewe peke yako na umekuja kufundisha watu uko mbele ya kanisa, inawasaidiaje wale washirika? Inafaa uongee na kitu ambacho wanakielewa.
Speaking in tongues huwezi funzwa, lazima ukuwe filled with the Holy Spirit ndio speak in tongues. Hiyo si kitu ya kufunzwa.
Na ndio, asante, ndio nikakwambia hiyo ni kitu ya kuwekelewa, haiko. Ndio unaona kanisa kama Katoliki, kanisa kama SDA hawana mambo kama hayo, kwa sababu wanajua ni kitu hakiko. Kama kiko kingekuwa kwa kila kanisa. Mimi nakwambia kitu, nimefanya research kanisa ya PCA, enda Katoliki, enda SDA, hawana mambo kama hayo. Hawana kabisa. Ati akasimame pale pastor wa SDA aanze kulinai kulinai, hawana, atapelekwa mbio. Ukienda Katoliki uanze wewe ni father ati kulinai kuli, utapelekwa mbio. Hiyo inatokea makanisa ambao wanasema ni evangelical, sijui nini, wanatokea tokea humu ambao hawana misingi ya vitabu. Lakini kanisa ambao zina misingi ya vitabu hawana hiyo mambo ya speaking tongues. Ama we niambie, Katoliki usaisikia?
Missionary Catholic.
Usaisikia SDA wakiongea in tongues? Hiyo vitu hakuna.
Kuna bana.
Ni ya kanisa mbili tatu. Unasikia usiku anasema riswa, riswa, oh, riswa.
Risho, risho.
Hiyo ni mambo yake, anapandisha marohani. Hiyo haiko hiyo. Ati anakanyaga shetani. Ka shetani utamkanyagaje kwani unamuona?
Umuone.
Kiumbe ambacho ukiona utakanyagaje?
Hiyo ni imani potofu hiyo.
Sawa, alafu mlisema okay, Mungu si tunajua ako juu.
Lete vitu. Yaani Mungu ako juu.
Ako juu. That's why Elijah, kuna mtu kwa Bible alikuwa anaitwa Elijah, alikujiwa. Yeye ndio the only person in the Bible na hakukufa, alienda heaven.
Sio yeye tu, kuna Enoko.
Enoko pia yuko bana.
Naweza kukuonyesha pia Enoko hajakufa.
Wako wengi bana. Hata wako wengi.
Alienda heaven akiwa uhai na alikujiwa na chariot of horses. Akaenda juu. Sinamaanisha God ako juu.
Sio kumaanisha akienda juu God yuko juu, lakini Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake, uweza wake uko kila mahali.
Uwezo wa kila mahali.
Hakuna kitu unaweza kifanya Mungu hajui. Unaona, Mungu anajua na anarisha. Kuna vitu viko chini ya ardhi, zote zinapata riziki kutokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake. Arshi yake maana yake hayuko mbinguni, kwa sababu yeye ndio ameumba mbingu na ardhi. So kabla hajaumba mbingu alikuwa wapi? So Mungu alikuwa katika arshi yake. Mbingu ni kuumba, ameumba, na ndio tunaambiwa mbingu zitaisha na dunia itaisha, kwa sababu Mungu hayuko katika hizo, atazimaliza. Sasa ataleta ingine anavyotaka Mwenyezi Mungu. Pata vizuri eh?
Nimekupata hapo. Pata.
Swali lingine, ama uko tayari kuwa Muislamu?
Bado.
Silimu bana.
Tena tunakupa jina Omar.
Mimi hamjani convince bado.
Swali gani sasa umebakisha?
Acha nikae pale nifikirie kidogo.
Asante, hakuna shida. Wewe enda vuta unyunyu. Haya, karibu sasa. Nafasi iko.
Sasa nafasi yako bana.
Rasi basi nikusalimie na huyu brother, nafasi iko.
Salamu.
Wale ambao jana walikuwa wameleta maneno na maswali mapema hawajafika, waulize.
Karibu kaka.
Mchungaji, karibu bwana.
Mchungaji kumbe? Karibu brother bana. Karibu, ubarikiwe sana. Nafasi tu swali moja mbili, usiwe na wasiwasi. Tunafunzana kama hawa vijana tumewafunza na wametulia kidogo, na wewe uweze kupata. Brother, salamu ya Mungu.
Karibu. Wewe Muislamu. Salamu alaykum.
Msalimie pia huyu shehe. Karibu hapa. Swali mawili matatu. Mimi wananiita Salim.
Naitwa Lawrence.
Lawrence, asante sana. Lawrence Muislamu, Kristo?
Kristo.
Mkristo. Swali gani leo ungependa kuulizia Lawrence?
Nauliza, kati ya Mungu na Yesu, nani husamea dhambi?
Kati ya Mungu na Yesu anayesamehea watu madhambi ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayekosewa ni Mungu, sio Yesu anayekosewa. So anayekosewa ndio anafaa kusamehe. So
kwa hivyo Yesu asamehe dhambi?
Anaweza samehe akikosewa na mtu. Hata mimi nasamehe nikikosewa na mtu. Because mtu hata bibi yangu akinikosea anakuja ananiambia mume wangu nilikukosea, nimeomba msamaha. Hata watoto wangu wanakuja wananiambia baba tumeomba msamaha kwa sababu alinikosea. Sio kwamba nikiomba msamaha nitakuwa Mungu, hapana. Na wasamehe kwa sababu watoto wangu. Jirani saa zingine anaudhi, alafu anakuja ananiambia ndugu yangu naomba msamaha, namsamehe. So pia wanadamu wanasameheana, kwa sababu unaweza nikosea nikakusamehe.
Kuna makosa Mungu anakusamehe na kuna wengine wanadamu anakusamehe.
Lakini kuna makosa ya Mungu ambayo ni Mungu anatusamehe, na kuna makosa ambayo wanadamu wenzetu wanatusamehe. Inategemea ni kosa gani ambao unasamehea. Yaani makosa yako na category zake. Hata rais aliyopita kuna wakati alisimama akasema mtu yeyote ambaye mimi nilikosea naomba msamaha.
Sema rais msamaha.
Unaona? Na yeyote aliyonikosea mimi nasamea. Tunaambiwa tusameane. Kwanza unaambiwa samehe ndugu yako mara 70.
Sasa sina swali lingine, lakini naomba mnisomee andiko moja ya Mathayo 9:2.
9:2 Mathayo anataka.
Mathayo 9:2.
9:2. Muonyeshe tu hiyo 9:2.
Hiyo ndio ya mwisho, sina swali lingine.
9:2 anataka.
Haya.
Sasa fahamu kake.
Mathayo ndio hiyo 9 aya ya 2. Natazama, wakamletea mtu mwenye kupoza amelala kitandani.
Natazama. Asante.
Naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupoza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Asante sana.
So Yesu ndiye alimsamea dhambi ama ni
Yesu anasema umesamehewa dhambi zako, sio nimekusamehe dhambi zako.
Umesamehewa?
Ni vitu mbili tofauti. Umesamehewa, kuna second party mwenye amekusamehe, kwa sababu kama ni yeye angesema nimekusamehe, lakini amesema umesamehewa. Maana yake kuna authority ambayo inakusamehe, sio mimi, kwa sababu kama ni yeye angesema nimekusamehe. Amesema umesamehewa, ni lugha tu. Angesema nimekusamehe kungekuwa na hoja, lakini amesema umesamehewa kwa sababu kuna yule anayesameheana. Lakini kama ni yeye angesema nimekusamehe mwanangu, tungetulia. Alafu amemuita huyu aliyepooza mwanangu. Mbona anamuita mwanake? Kwani alikuwa ni mtoto wake amezaa?
Na Yesu hajawahi oa na hakuzaa mtoto.
Hapana. Hapana.
Oh, so kumbe hata Yesu ako na mtoto anamuita mwanangu na sio kuzali sasa. Kwa sababu amemuita mwanangu. Hebu rudie usikie, amemuita mwanangu. Ndio nikashangaa nyinyi mnatuambianga hapa Biblia inasema Mungu mwanangu, na huyu Yesu anamuita mwanangu na hajamzaa.
Inasema hivi. Natazama, wakamletea mtu mwenye kupoza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupoza, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, mwanangu.
Unasikia anamuita mwanangu. So hii ni mambo yalikuwa yanaitanwa sana, namuita mwanangu wakati yeye sio mtoto wake.
Kuna swali nisikia mkiuliza hapa. Sisi ni wana wa Mungu ama ni viumbe wa Mungu?
Sisi ni viumbe wa Mungu, sio wana wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu.
Kwani wengine utamuka sisi ni wana wa Mungu?
Wale wanaotamka wao ni wana wa Mungu ni kutokufahamu. Sisi ni viumbe wa Mungu. Muislamu, Mkristo, Myahudi, nani, mtu yoyote ni kiumbe cha Mungu. Tumeumbwa na Mungu. That's why wewe unakufa, mimi nakufa, tunarudi katika mavumbi kwa sababu tumeumbwa kutokana na mavumbi. La ungekuwa wewe mwana wa Mungu ungekuwa tu wewe unapaa tu unaenda tu. Lakini sisi tumeumbwa na tunatokana na mchanga na tunarudi kwa mchanga na kisha tutatolewa kwa mchanga. Ni viumbe.
Wewe una damu inatembea, mimi na damu inatembea. Sisi wanadamu tumeumbwa, sio Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu.
Okay, sina swali lingine.
Aya, karibu sana, karibisha katika Uislamu.
Karibu sana.
Aya, ako wapi huyu? Na yake anaongea nje mno huyu. Aya, kuna swali lingine umeleta eh? Hamna shida.
Umedownload imefika huko.
Ehe.
Anasema ilete ile umedownload.
Swali yangu ni
Naam.
okay, nyinyi mnakuwaga ni mko na prophet ama ni huyu Muhammad anakuwaga kwa dini ya Uislamu anakuwaga nani?
33:40 Qur'ani.
Eh?
33:40 Qur'ani. We concentrate tu hapa.
Mkutano mmoja jamani.
33:40. Kama una swali njoo, nafasi nzuri sana hapa.
Ngapi umesema?
33:40 Qur'ani.
33:40.
Manake hiyo swali yako nzuri, lakini unaiulizia nje, ungekuja hapo watu wafaidike.
Ungekuja naye hapo ingekuwa vizuri.
33:40 Qur'ani.
33:40 Qur'ani inasema. Inasema hivi 33:40.
40.
Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume,
Asante. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwisho wa mitume. Saa hii ukiona Muislamu anachipuka anasema mimi ni nabii ama mtume, tunajua ule ni mrongo na anafaa kukula mboko, kwa sababu ni mchezo ako nayo.
na anafaa kuadhibiwa.
Nabii alikuwa wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii wanaletewa liberation.
Okay, swali yangu ni kuna mahali Muhammad ashai perform miracle?
Kuperform miracle, Muhammad ameperform miracle sana. Kuna wakati mmoja lakini anaperform kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Anayefanya miracle ni Mungu, yeye tu amefanya. Kuna wakati mmoja walikuja wale wanaitwa Makureshi ambao ni Waarabu kutokana na kabila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanajadili na wakamwambia, tunataka ulete mwezi tuone mwezi ndio huu, alafu upasuke na ushuhudie. 51 Qur'ani kama sijakosea.
51. Haya, ilikuwa 51.
54:1.
54:1.
Unaniangalilia tu hizo, tumpe vitu pole pole tu.
50.
4:1 pole pole tu, yaani hapa lazima upate kitu moja mbili. 54:1 Qur'an.
Inasema hivi 54:1 inasema saa ya kufika kiyama imekaribia, mwezi umepasuka, na wakiona muujiza hugeuka upande na kusema uchawi tu huo wake unazidi kuendelea.
Asante. Unaona, Mtume alipowafanyia ile miracle walisema hii ni uchawi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaendelea kuongezeka, na ndio watu ambao wakupinga wanasema. So Mtume amefanya miujiza mingi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ingine iko katika hadithi na nini, mambo mengi sana amefanya, lakini hii yote ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. So yule tunayetukuza ni Mwenyezi Mungu, sio mtume, kwa sababu mtume ana cheo chake, yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, alifanya sana.
Kwa hizo kwa Bible, kwa Quran wamelist zenye amefanya.
Wameristi hiyo moja, hizo zingine ziko katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zitakuwaje kwa hadithi na sisi kwa Bible wamelist zenye Jesus mostly amefanya? Ame raise from the dead, amechange water into wine. Kuna ule mwanamke alikuwa ana bleed for 12 years. Kwa faith yake tu akaguza ile nguo ya Yesu akakuwa healed. Blind Bartimaeus alikuwa kipofu. Kwa ile faith yake God akafanya aone. Mbona wasilist kama ni kitu amefanya? Mbona wasilist kwa Quran kama venye wamelist miracles za Jesus kwa Bible?
Kwa sababu tusaelezwa alitekeleza miracle, na hiyo miracle sisi wenyewe inatusaidia na nini katika imani yetu, kwa sababu sisi tunaamini Mwenyezi Mungu na zile sheria ambazo ameleta.
Kwetu
Amezileta.
Yesu anasema hao wanaopenda miujiza ni watoto wa zinaa. 12:38 kitabu cha Mathayo. So sisi sio watoto wa zinaa tushinda tukipenda hiyo 12:30. Wanataka kuonyeshwa miujiza, wanataka kuonyeshwa ishara. Yesu anasema hao wanaopenda ishara ishara. Na ndio unaona leo watu wamepotezwa wengi. Leo kuna watu wanafanya muujiza na miguu, anafanya hivi mguu watu wanaanguka. Mwingine nimeona anafanya na mpira wa hapa Uganda, naona anachukua mpira hivi anafanya hivi, ati mtu anakuja akianguka hivyo.
Bana.
Mwingine ni fimbo, ati anashika fimbo hivi anafanya sss, alafu unasikia sss, watu wanaanguka. Mwingine ni kitambaa, anafanya kitambaa hivi watu wana. Hizi ni uchawi na majini yanatumika.
Au siwezi bishana kwa sababu kwa Bible kuna mahali tuliambiwa End days kutakuja false prophets, na ndio hao tunaona saa hii.
Ndio wako leo, kumbe ndio hawa.
Oh, sikiza Yesu anasemaje hizi ishara?
Ai. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Walikuja kwa Yesu wanataka kuona hizo ishara, yani wanataka kuona hizo miujiza, ishara Yesu awaonyeshe. Yesu anawaambiaje?
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara.
So kizazi kibaya na cha zinaa ndio kinatafuta tafuta ishara. Wewe usiende kwa sababu ya kuona miracle, wewe enda kumwabudu Mwenyezi Mungu akutimizie mahitaji ambayo unahitaji.
Peke yake.
Alibada. Na leo watu wamepotezwa na hizi, mpaka wengine wameingia mambo ya kumwabudu Ibilisi kwa sababu ya kuonyeshwa miujiza miujiza.
Wengine
Leo unauziwa maji, mtu anaenda anachukua chupa, anachota mtungi hapa, hii maji ya kanjo, anachota mitungi kama 10, alafu anachukua chuma kama 300 anajaza. Kila chupa anakuuzia shilingi 2000.
wanapaka kidogo kidogo.
Na maji yenyewe hata kama alinunua shilingi 5 mtungi moja. Alafu wewe unaambiwa ati hii maji ni ya muujiza. Jamaa anauza kifagio. Kifagio mtu anaingia hapa Gikomba ananunua vifagio. Alafu anauza kifagio moja 1000 na Gikomba alinunua kifagio 30 bob. Ati hii ni kifagio ya kufagia nuksi zote nyumbani.
Msumari inauzwa 5,000.
Msumari niliona hapa Uhuru hapa nini Kasarani wanauza msumari 5,000 na mnachukua.
Kasarani. Msumari moja 5,000.
Wakristo saa zingine hata nyinyi mnafaa kuelewa hii ni business watu wanafanya kwa sababu wanaona nyinyi mnapenda miujiza. Bila hiyo nyinyi wanajua hamtakubali. Unaona? So mambo ya miujiza ilikuwa na manabii wanafanya, na kuna manabii hata walifanya miujiza mingi sana. Ezekieli nani walifufua jeshi ya inaitwaje? Jeshi ya watu walikuwa wamekufa. Unaona? Na wakaja wale na wakafufuka wakawa hai. So miujiza ilikuwa na hakuna mtu anaweza dispute. Miujiza ilikuwa na ilikuwa inafanyika.
Alafu Waislamu wanakuanga baptized.
Waislamu hatubatizwi. Yaani sisi Waislamu hatubatizwi. Ukisikia mtu anakuchukua anaenda kukubatiza, huyo ni mtu anataka kukuua. Yaani mtu anakubatiza ni kama mtu anataka kukuua, kwa sababu pindi unapoingizwa katika maji hauwezi kupumua na unaweza kufa. So kubatizwa sisi hatuna. Sisi mtu anatamka maneno, sawa? Mtu anatamka maneno anakuwa Muislamu.
Yesu si alibatizwa?
Yesu alibatizwa na nani? Wakati ubatizo ulikuwa ni ondoleo la dhambi kulingana na Marko 1:4.
Alibatizwa na John the Baptist.
Ili afanyike nini?
Dhambi gani?
Hakuwa na dhambi, alikuwa anataka kuonyesha nini Wakristu the way
Atawaonyeshaje wakati Yohana alikuwa anabatizana kabla Yesu hajakuja? Sasa atakuwa yeye anaonyesha mfano gani? Lau ingekuwa ni yeye anaanza, ingekuwa ni mfano.
hata ukikumbuka John the Baptist venye alimuona akiapproach, ye mwenyewe alikataa kumbatiza, akamwambia mimi sifai kukubatiza, wewe mwenyewe ndio unafaa unanibatiza mimi.
Asante. Hiyo story ukiingia ndani inakataana. Kwa nini? Tunaambiwa Yesu alitoroshwa akiwa mtoto mdogo akaletwa Misri kwa sababu Herode alikuwa anataka kumuua Yesu. Alafu tunaambiwa Herode, binti Herode alipofurahisha Herode, Herode akatumana kichwa cha Yohana kikatwe. So kichwa cha Yohana kikakatwa, alafu Herode akaishi akakufa. Ndio malaika wa Mungu anamtokea Yusufu anamwambia arudi kwa sababu yule alikuwa anatafuta mtoto amekufa. Sasa alipatana na Yohana wapi wakati Yohana alikatwa kichwa? Tena alikatwa na huo Herode. Na Yesu amekimbia huyo Herode akaja Misri. Wakati Herode amekufa ndio Yesu anatoka Misri anarudi.
Sasa watakutanaje?
So kuna mgongano mkubwa sana pale.
Ama walikutana na Yohana akiwa maiti
Wacha
Yaani ukifanya hiyo study utafika mahali hata kichwa ikuume.
kabisa.
Alafu pia katika kubatizwa, Wakristo walipoileta hawakuelewana watabatiza kupitia mtindo gani. Ukienda kwa Thoreki wanamwagilia maji. Hawabatizi kuingiza mtu kwa maji, wanachukua maji kwa beseni wanakumwagilia kwa kichwa. Ukienda kwa kanisa ingine wanakuambia unapita chini ya moto, wanakuambia umebatizwa. Ukienda kwa ingine wanatengeneza swimming pool ndio wanakuweka pale. So ni kitu ambacho hakikuwa na continuous kitu ya kuonyeshana, hakuna.
sawa.
Swali lingine.
Sina swali lingine.
Yamekwisha maswali.
Swali silimu bana.
Aya, na maswali leo yanakwisha haraka sana. Brother, leo umekataa kabisa. Huyo alikuwa ameuliza. Wewe ndio nilikuwa nataka. Yaani leo yamekwisha kabisa. Aya. Brother, Jensi. Wasilimu basi, kama maswali yamekwisha ni kusilimu. Unajua kuna mmoja alikuwa ameni pause kidogo. Kuna mmoja mimi kawaida anaitwa Salim.
George.
George, asante sana. Na George bado hujasilimu. Na kila wakati unauliza maswali lakini hidaya inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Swali gani uko nayo?
Kabla Yesu hajakuja duniani alikuwa ni nani?
Kabla Yesu hajakuja duniani alikuwa ni nani? Alikuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anaumba viumbe kisha anazitangulisha.
Alikuwa wapi?
Si alikuwa kwa Mungu? Na mimi nilikuwa kwa Mungu kabla sijakuja duniani, na wewe ulikuwa kwa Mungu kabla hujakuja duniani.
Yaani hiyo swali nimeuliza, mnasema ati Yesu si Mungu, ndio sababu nimeuliza hiyo swali juu ukisoma hiyo John nasema hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno, hiyo neno lilikuwa ni, kwa hivyo it means Yesu ndio Mungu.
So Yesu ndio Mungu kulingana na wewe.
Imani yako.
Juu kabla hajafanyika kimwili kuja kusaliwa, akuja kama sasa binadamu alikuwa ni nani na alikuwa wapi?
Ngoja kabla hajazaliwa, kwa mfano wewe kabla hujazaliwa, si ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Yesu si binadamu wako, Yesu alizaliwa, Yesu si binadamu
Wacha na Yesu kwanza, nataka ndio tufunguane. Wewe kabla hujazaliwa ulikuwa wapi?
kabla hajazaliwa.
Kabla uzaliwa ulikuwa wapi? Hivi Mungu anajua miaka milioni 5 nini itakuwa Kenya?
Lakini Yesu si bado.
Kabla hujaweka, lakini nataka tuelewane tu alafu nije kwa Yesu.
Mimi sijui mahali ilikuwa, lakini Yesu mwenyewe alikuwa.
Asanti, asanti. Sote tumetoka kwa Mungu na ndio tunaambiwa tunarudi kwa Mungu. Unaposema Yesu alikuwa, halas, ni jambo la kweli, ni kweli Yesu alikuwa, ni ukweli alikuwa. Haina upinzani, alikuwa, lakini ni kiumbe cha Mungu. Wewe unasema Yesu ndio Mungu, lakini Biblia inakataa 8:6 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Unaona hata Mkristo anakataa.
Unajua mimi
Haya.
Asante. Unaona hata mchungaji
huyo
Hata mchungaji amekueleza Yesu sio Mungu.
kabisa kabisa.
Unaona? Sasa si unaona mchungaji hasa kueleza 8:6 Wakorinto wa kwanza.
Lakini mbona mnaruka hiyo John hiyo kwani wanasema mbona
Si unaona? Yohana 1:1, tuanze na hiyo, tuanze na hiyo Yohana 1:1.
Haya, Yohana 1:1.
mbona mnairuka?
Usiwe na wasiwasi.
Yohana 1:1 inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sasa hapo
Sasa nimesema hii sasa tafsiri hii.
kwa hivyo it means Yesu mwenyewe alikuwa Mungu.
So kuna Mungu mwingine apart.
Kabla Yesu amekuja, yani Mungu tuseme Yesu alikuja alijibandika mwili ndio si ati alijibandika, yani alifanyika
Alijibandika.
Asante. So
ndio afikie watu wake.
watu wake, so ndio Mungu.
Lakini yeye mwenyewe si
Asante. So Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine.
mimi kwangu Yesu bado ndio Mungu.
So hakuna mwingine. Hebu tusaidie na hii 1:1 Ufunuo wa Yohana. Pole pole tu.
1:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema.
Kwa sababu hiyo hiyo Biblia ndio nataka unieleze pole pole tu bila wasiwasi. 1:1 Ufunuo wa Yohana.
Baraja tena, kumbe umechanganyikiwa namna hii. Ai, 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 ai.
Sijachanganyikiwa hapo.
Mimi sikujua kama umechanganyikiwa hivi. Ai.
Hata kuna mahali hata Yesu anasema ukiniona umeona Mungu.
Pole pole tu ataelewa.
Hakuna shida.
Hakuna shida, ndio tunataka tu. Hebu msome na umuonyeshe baba tafadhali.
Ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Kumbe huyu Yesu ambaye umetuambia ni Mungu alikuja na ufunuo ambaye alipewa na nani?
Na Mungu.
Atapewaje na Mungu wakati yeye ndio Mungu?
Jibu swali sasa.
Sasa hii Biblia bwana inatupeleka mbele bado inaturudisha nyuma. Sasa unajua anachanganyikiwa.
Asante.
Nimekusomea tu kwa hiyo unieleze, kwa sababu wewe umeniambia huyu ndio Mungu, alafu mimi naambiwa ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu. So kuna kitu amepewa na kuna huyu mpeanaji na mpewa. Tunaambiwa Yesu amepewa na Mungu. Sasa atakuwaje ndio Mungu wakati anapewa?
Kuna mpeanaji na mpokeaji.
Ndio nilikwambia,
Ukiwa kuna swali
Alafu Biblia imekataa kabisa Yesu sio Mungu.
ndio nilikwambia umechanganyikiwa, usichanganyikiwe.
8 wa Korinto 6, wa Korinto wa kwanza 8:6.
Kwanza 8:6. Wakorinto ni wa kwanza 6.
8:6. Wewe wale wanaosema Yesu Mungu kibarua. Sikiza inasemaje?
8:6 Wakorinto ni wa kwanza.
Tupe vitu.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ala, kumbe tunaambiwa Mungu ni mmoja aliye nani?
ndiye Baba.
Je, kuna wakati hata mmoja Yesu asai kuwa baba?
Tumalize haya. Safi sana haya.
Teremka.
Inasema hivi.
Rudia alafu umalize.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Unasikia tena, huyu Mungu vitu vyote vimetoka kwake. Kwanza ulikuwa umeniuliza, tulia tu.
Yuko
Ulikuwa umeniuliza ati sisi tulikuwa wapi ama Yesu alikuwa wapi? Tunaambiwa vitu vyote vimetoka kwa Mungu. Kila kitu. Hata jini imetoka kwa Mungu, imeumbwa na Mungu. 2:5 Timotheo. Pole.
2:5.
Tumsaidie ndugu yetu. Unajua yeye pia ana mapokeo aliyopokezwa.
Mpe vitu Tunampa vitu.
Tunampa vitu pole pole. Alafu kuna wale walikuwa jana wananiambia leo watakuja, sijawaona. Jana leo kumbe wameingia mitini.
Angalia hapa.
2:5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu, Kristo Yesu.
Allah, kumbe Biblia inaniambia Mungu ni mmoja na nijue kuna mwanadamu ambaye huyu mwanadamu anapatanisha watu na Mungu, ambaye huyu mwanadamu anaitwa nani?
Yesu ni mwanadamu.
Sio inasema.
Rudia, rudia pole pole aone. Sio, unajua sijaandika.
Bado uko pale pale.
Muonyeshe.
Wewe huko utatoka mapema.
Lakini
Muonyeshe, hebu angalia.
Angalia hapa.
tusiongelee Yesu kama binadamu wa kawaida.
Sio mimi.
Binadamu wa kawaida, ngoja.
Mimi nikiongelea nitakosea. Anayeongelea Yesu binadamu wa kawaida ni Biblia.
Hajapa jini ni binadamu wa kawaida.
Sikiza inasemaje?
Biblia ndio inasema.
2:5.
2:5 Timotheo inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
So kilichosema Yesu ni mwanadamu sio mimi Salim.
Ni Biblia.
Kilichosema Yesu ni mwanadamu ni Biblia.
Ni Biblia.
Lakini hakusaliwa kama binadamu wa kawaida.
Yesu alizaliwa kama binadamu wa kawaida kwa sababu Yesu alikuwa na kitu inaitwa kitovu, kwa sababu alizaliwa na mwanamke na alitokea sehemu ambao wanadamu wa kawaida wanatokeanga, ama alitokea kwa mdomo.
Hawakulala na babake hakula, yaani Maria hakuwa na bwana na bwana na bwana.
Kwa sio lazima mwanamke alale na mwanamume ndio apate mtoto.
Holy Spirit alizaliwa through Holy
Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuleta mtu hata hana mwanzo wala mwisho. 7:1 kitabu cha Waebrania.
Waebrania 7:1
Mungu ana uwezo wa kuleta mtu hata hana mama wala hana baba, na sio Adam, hapana, mtu mwingine.
ndio huyo afadhali. Wewe kuwa na kofi
Mungu ana uwezo. Mungu alitoa Hawa kutoka kwa ubavu wa Adam.
za mwingine ya muujiza.
Yaani ubavu inakuwa binadamu. Wewe unacheza na Mungu, ana uwezo. Sikiza.
Inasema hivi, kwa maana Melkizedeki huyu mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu,
Asante. Tena anaitwa Melkizedeki, alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu. Kuhani wanake ni high priest.
high priest, alikutana na Ibrahimu
Sikiza. Kumbe huyu high priest alikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sikiza habari.
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme,
Asante. Akambariki.
akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Asante.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Ni mfalme wa haki. Tupe vitu.
Hana baba,
Huyu pia naye hana baba. Wewe unasema ni Yesu tu hana baba. Ndio huyu mwingine anaitwa Melkizedeki, alikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, hana baba huyu. Sio Yesu peke yake hana baba. Tupe vitu.
hana baba wala hana mama,
Huyu hata mama hana. Wacha Yesu. Yesu kwanza ni afadhali alikuwa na mama. Huyu hana baba na hana mama. Huyu kwanza. Na alikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam.
hana wazazi, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake,
Hana nani? Tupe vitu. Wala
Wala mwisho wa uhai wake.
Yaani huyu kwanza hana wazazi. Wacha Yesu ana wazazi.
Ana mama,
Yesu ana mama na ana babu na ana nyanyake. Huyu hana wazazi. Kwanza hana baba na hana mama. Huyu alikuwa anaitwa Melkizedeki, alikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi, tena walipatana na Ibrahimu, tena alikuwa high priest, wakapatana na Nabii Ibrahimu, tena wanapiga gumzo na Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambaye hana baba tena hana mama.
alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa
Wewe ungemuona huyo, si ungesema ndio Mungu mwenyewe? Na tunaambiwa bado huyu sio Mungu.
Pata
Yaani Mungu ana viumbe wengi ako nao, sio lazima kiumbe kiwe na baba ndio kiwe ati sio kiumbe cha Mungu. Hapana.
Hakuna.
Ngoja niende kufanya research basi nikuje siku nyingine.
Wewe usichanganyikiwe, soma vizuri.
Asema hii imefika mwisho, acha akapiga research akuje na ingine. Karibu sana, tunakukaribisha wakati wote.
Wa hadha
Kama hakuna swali lingine, tunamalizia tukisema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salamu barakatuh.